Habari hii inatokea jijini Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Kurumba Lebaba. Makatibu wa afya ametakiwa kusimamia mapato na kuboresha utendaji wa kazi katika vituo vyao vya kazi. Hayo yameelezwa na katibu tawala msaidizi mkoa wa Arusha ndugu David Lyamongi alipokuwa anahitimisha mkutano mkuu wa mwaka wa makatibu wa afya jijini Arusha.
Kwa hiyo niseme kwamba ni jukumu letu kuhakikisha kwamba hata mapato katika vituo vyetu vya afya, hospitali, usimamizi madhubuti wa rasilimali za afya, kuanzia rasilimali watu, rasilimali mali na rasilimali fedha, zote ni jukumu letu sisi kuhakikisha kwamba tumesimamia. Kwa hiyo mafunzo hayo mliyopata katika mada hizo yatawaweka katika hali ya kuelewa zaidi nini cha kufanya. Lakini swala la kufikia bima ya afya kwa wote, kwamba ni lengo la Mheshimiwa Rais kuhakikisha kwamba tunafikia lengo hilo la bima ya afya kwa wote. Aidha, nimearifiwa kuwa mlikumbushwa majukumu yenu kama makatibu wa afya na mada ya uzoefu na ukusanyaji wa mapato katika vituo vyenu na nyingine nyingi. Usimamizi wa mapato ni jukumu letu, kwa sababu wale tunaoweka katika zile pointi za makusanyo ya mapato ni jukumu letu kuzifuatilia. Na uzuri sasa hivi tuna mifumo mingi, kwa mfano mifumo mbalimbali ya makusanyo, nafikiri mnaelewa nyinyi kama wataalamu. Ni jukumu kuhakikisha kwamba katika mifumo ile, je, ni kweli fedha zinaingia? Wako wenzetu ambao wanaingilia mifumo ile na wanaweza wakachota kiasi kikubwa cha fedha pasipo kujua. Na kuna wengine wanatumia fursa hiyo kwamba ile misamaha inayotolewa kwa baadhi ya wale wenye hitaji la kweli, wengine wanapitishia mle mle baadhi ya fedha au madawa kwa kile kinachoitwa ni huduma za wale wasio na uwezo. Kwa hiyo ni vyema tukaweka mifumo ambayo basi wale ambao hawana uwezo ule, basi mfumo kwanza kuwasoma, na wale ambao kwa kweli wameleta fedha zao, fedha zikakusanywa na zikaingia katika mfuko mkuu wa serikali. Hata yule msemaji wa serikali, msemaji wa taasisi ambaye yuko pale, anatakiwa kabla hajaanza kutoa taarifa yake inayohusiana na hali ya hospitali, lazima akonsult wewe, umpe picha halisi, lakini vile na kusoma, je, taarifa hii italeta impact positive au negative. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe kwamba anaweza kutoa taarifa kwake ambayo ni njema ya kujitetea, lakini anatani ile image inakuwa ni tofauti na kile kilichoko pale. Kwa hiyo jukumu letu kuhakikisha kwamba wote hawa wanakuwa monitored. Vyombo vya habari tunatembea maeneo yetu, tunatoa taarifa. Ni jukumu letu kuhakikisha kwamba mtoa taarifa hiyo, je, amehakikishia ukweli na usahihi wa taarifa yake? Kwa hiyo sisi kama tulivyosema, ni wakuu wa utawala na utumishi, rasilimali watu, ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunakuwa tuko mbele, yani tuko mbele zaidi, ni maafisa usalama katika maeneo yetu ya kazi.
Kwa upande wake, Bi Juliana Mawala ambaye amepata nafasi ya kuchaguliwa kwa mara ya pili mfululizo kuwa mwenyekiti wa chama cha makatibu wa afya nchini, katika mkutano huo amebainisha kuendelea kufanyia kazi miundo ya taasisi ambayo hailandani na taasisi nyingine katika utendaji wa kazi, hususan kwa nafasi ya makatibu.
Juliana Mawala, kura 214.
Naitwa Juliana Mawala, ni mwenyekiti wa Chama cha Makatibu wa Afya Tanzania, ambayo makatibu wenzangu wanachama wa Chama cha Makatibu wameniamini wakanipa tena kipindi hichi cha pili kuwaongoza, ikiwemo mchakato wa kuandaa baraza la kitaalamu la makatibu wa afya na mengine mengi ambayo yalionekana kama changamoto. Kama chama tunayafanyia kazi. Tuna swala la miundo kwenye taasisi zetu. Tunafahamu kabisa swala la miundo sio jambo ambalo ni jepesi, lakini kwa kutumia viongozi wetu wa ngazi mbalimbali Tutaona jinsi gani tunaweza tukawafanya mawasiliano hasa kwa kutumia ile kamati iliyoundwa na naibu waziri wa afya wakati anafungua kikao chetu. Iliundwa kamati, kamati ile imeanza andiko na imeshapata rasimu. Kwa hiyo swala la muundo ni kwenda nalo taratibu, kwa sababu miundo ina mchakato wake kwenye kuandaa, na hizi ni taasisi. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa pamoja kuangalia jinsi gani tunaweza tukatekeleza.
Frank Omoro ni katibu wa chama cha makatibu nchini. Hapa alieleza moja ya changamoto kubwa wanazokabiliana nazo.
Hiyo changamoto kubwa inayotukabili sasa hivi, watendaji wote walioko kwenye chama chetu ni watumishi ambao ni waajiriwa wa taasisi zingine. Kwa hiyo inategemea na busara ya mwajiri kumruhusu afanye jukumu hilo au sio, asimruhusu. Na maana yake kwa namna hiyo inapunguza muda wa kutumikia chama. Na sababu kubwa ni ukosefu wa rasilimali fedha. Kama ambavyo niliwaahidi makatibu wenzangu, tulianza mwaka jana kutafuta wadau watuunge mkono. Mwaka huu pia tumepata wadau. Nitakuwa na jukumu kubwa la kumsaidia mwenyekiti wangu, rais wangu, kuhakikisha kwamba tunawasiliana na wadau wengi zaidi, chama chetu kiwe na nguvu za fedha ili kuwe na watendaji wa kujitegemea ambao ni waajiriwa.
Ya, ni kweli ukizingatia kwamba wale wagonjwa sisi ndio wanaotuweka kazini. Bila wale wagonjwa labda kada yetu ya makatibu wa afya isingekuwepo. Kwa hiyo tunatakiwa kutengeneza mazingira mazuri ili kwa mtu anapokuja anaumwa anakuwa na mambo mengi kichwani. Kwa hiyo tunatakiwa mtengenezee mazingira pale tu anapomwona daktari au mazingira ya tiba, angalau ajisikie vizuri, aanze kupona kwa wakati kabla hata hajapewa dawa. Kwa hiyo kitendo cha kuwa mkarimu kwa mgonjwa ni jambo ambalo la muhimu sana. Lakini pia ukizingatia upande wa mapato, zile gharama za mgonjwa au matibabu ni vitu ambavyo vina gharama kubwa sana. Kwa hiyo tuna encourage wananchi, kwa mfano tunavyoongelea kwamba tutakuwa na bima ya afya pamoja, tuna encourage wananchi wote waingie kwenye ule mfuko ili angalau isaidie kupunguza gharama kwa serikali, lakini pia hata wenyewe kupata huduma ambazo ni stahiki na ni bora kwao. Okay, jina langu naitwa Regina Joseph Soloma, mimi ni katibu wa afya wa wilaya ya Muleba katika mkoa wa Kagera. Tumehudhuria kwenye hichi kikao kwa ajili ya kukumbushana majukumu yetu kama makatibu wa afya, na ukizingatia kwamba sisi ndio injini za idara, ndio wasimamizi wakuu wa shughuli zote za idara ya afya ikiwemo mifumo.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.